Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh. Tamaa, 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 tamaa. Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Minahisi, nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga. Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh. Tamaa, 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 tamaa.
Mke wangu, kiukweli hali yangu ni mbaya,
Abe mme wangu. Mbona hii hali inaendelea kukaza? Bora tuende hospitalini tukaone shida ni nini.
yaani tumbo linaniuma, yaani linaniuma sana, huwezi amini.
Aisee, pole mme wangu. Bora tuende tukapime tukaone shida ni nini, nini unasumbuliwa kuliko kuendelea kukaa humu ndani. Tatizo likaendelea kuwa kubwa na sisi tumekaa.
Nadhani itakuwa ni jambo jema kama tukienda hospitali ili niweze kujua nini ambacho kinanisumbua.
Au ni yale maharage niliyopika jana?
Sidhani. Labda, lakini siko sawa. Yaani siko sawa kabisa. Ulishawahi kusikia kitu kama kinakukata? Yaani nakuwa nasikia kama kitu kina, yani kama kinanivuruga kabisa yani.
Bora tuende tukapima hospitalini tujue shida ni nini. Tunaweza tukaendelea kukaa humu ndani tatizo likazidi.
Nadhani itakuwa ni jambo jema.
Bwana Snake,
Naam dokta.
kwa vipimo ambavyo tumevipima pale inaonyesha huna ugonjwa wote kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni dalili tu zinazojitokeza kulingana na mazingira unayoishi. Lakini hali waga inajitokeza tu kwa watu. Unaweza kuwa na msongo wa mawazo, kwa unawaza vitu. Shauri ambayo naweza kukupa, kunywa maji mengi sana na fanya mazoezi. Kuna wakati vitu kama hivi huwa vinatokea tu. Hali ya hewa, mabadiliko yanakuwepo. Kweli unaweza ukajihisi vingine, na ndio maana tumecheki vipimo vingi. Kipimo cha damu tumepima, tukapima UTI, typhoid, amoeba, vipimo vyote tu, lakini uko sawa.
Lakini dokta, kama ambavyo nilikuwa nimeeleza hapo awali, mimi kinachonisumbua zaidi nakuwa na kichefuchefu, najisikia hali ya kutapika, wakati mwingine akipika vyakula nasikia vinatoa harufu mbaya. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinachonisumbua zaidi.
Ni kweli. Ndio maana nimekuambia ni hali ya hewa, saa nyingine mabadiliko ya nchi yanapotokea, vitu kama hivyo huwa vinatokea tu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni ule ule tu kwamba tumia sana maji, fanya mazoezi. Mwili wako unaonyesha kabisa hakuna ugonjwa wote unaokusumbua na uko sawa.
Basi sawa dokta, mimi nashukuru sana, nashukuru kwa maelezo yako ambayo umeweza kunipatia, nimekuelewa sana. Kwa hiyo nitazingatia kufuata kile ambacho ulichonielekeza.
Au usijali. Karibu tena.
Asante.
Haya, tunashukuru.
Nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, tamaa, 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 tamaa.
Hii hali mimi inazidi kunichanganya, sielewi kabisa.
Kiukweli hata mimi mwenyewe hata sielewi.
Inabidi tukaangalia upande wa pili, twende kwa mtaalamu.
Mke wangu, kumbuka sisi ni watu ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haipaswi tuamini haya mambo ya kishirikina.
Ni kweli mume wangu, mimi sijakataa, lakini hii hali inaendelea kunitisha mimi, sielewi kabisa. Hivyo unajiona uko sawa kweli?
Haiko sawa. Lakini mimi nilikuwa napendekeza kwa kuwa na hizi dawa ambazo nimepewa za kupunguza maumivu, ningekuta natumia.
Tangu ulivyopewa hizo dawa mimi sijaona mabadiliko ya aina yoyote. Hali inazidi tu kuwa mbaya.
Sasa mke wangu, wewe unafikiri kwenda kwa mganga ndio tunaenda kutatua hili tatizo nililonalo?
Ndiyo, anaweza akatusaidia kwa sababu tumetumia njia mbili bado hazijatupa matumaini. Tuangalie na njia ya tatu, upande wa tatu.
Mimi nadhani bado mapema sana. Ngoja kwanza nitumie hii dawa ambayo wametupa.
Hapana, siwezi kukubali.
Mke wangu, kumbuka ni sisi ambao tunamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hatupaswi kuamini sana hizi imani za kishirikina.
Ni kweli, lakini hali ulionayo inanitisha mimi, inaniogopesha. Hii hali hivi, hii hali wewe unaiona wewe?
Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani jambo lote ambalo unaliona ni kubwa, kwa Mwenyezi Mungu ni dogo.
Ni kweli ni dogo, mimi sijakataa, lakini twende na upande wa pili.
Kwa sababu hata hawa watu wameletwa na Mungu, wanasaidia binadamu. Wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi watu wenye matatizo.
Minahisi nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe?